Kemal pamoja na bidada Asiye wameweza kufunga ndoa na ndoa yao ilikuwa imefana kinoma noma. Watu wengi walipata kuhudhuria. Mbaya zaidi, kumbe jambo lile bidada Helin alipata kushuhudia. Na cha ajabu zaidi ni kwamba bidada Helin aliwasikia mama yake Mahiri pamoja na Agusa wakisema kwamba Kemal na Asiye wameoana. Sasa upande wa pili kwenye harusi bana, Asiye na Kemal wakaendelea zao kuserebuka, hawajui kwamba wameshaonekana. Cheza cheza cheza, Asiye akasema hivi, naomba nikabadilishe shela, mimi nitarudi tena. Kwa hiyo binti yake Nergis ndo akacheza na baba yake Kemal. Sasa upande wa pili bidada Helin akachukua virago vyake akawa amebugia pombe za kutosha kwenda kumalizana na bidada Asiye. Sasa Asiye akawa anabadilisha badilisha shela lake, anasikia mlango unagongwa. Bidada Asiye anafungua mlango kisha anakutana na bidada Helin. Helin mbaya zaidi sasa achoamua ni kuchomoa ule ufunguo na kuficha na kuanza kumwambia Asiye, wewe umeamua kupokonya urafiki wangu, umeamua kupokonya amani yangu, umeamua kupokonya kila kitu changu. Asema naomba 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 funguo, naomba funguo, naomba funguo. Sasa bidada akamchomolea bastola akimtishia kumua, huku Asiye akijiami ambaye tafadhali nakuomba usiniue. Upande wa pili Mahiri bwana alikuwa anafanyia mchakato wa keki uende sawa. Sasa keki ile kutoka anakuja kuhama, kumbe bidada Helin gari lake lipata kuonekana, alafu bwana mkubwa analifahamu. Hasa bidada Asiye ni anaomba sana msamaha kwa bidada Helin asimfanyie chochote, lakini sasa Helin mwenyewe alikuwa anachotaka yeye ni kujiua mbele ya bidada. Hasa bwana mkubwa Kemal anakuja kupata taarifa bana, Helin yuko hapo. Kwa hiyo anafika bwana, Asiye mko sawa, tupo sawa. Wewe vipi? Mimi na bastola nataka nimalizana. Sasa gombana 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 gombana, ile bastola sikafiatuliwa pia kufiatuliwa tu, kila mtu simanzi. Bwana mkubwa akavunja mlango, ingia mpaka ndani kudadeki, akamkuta sasa bidada ndio yuko chini, watoto wangu, Kemal, watoto Kemal, watu wanakuja wote kuhama sasa baada ya kusikia mlio wa risasi na kumkuta bidada Asiye yuko chini alafu amezima. Bidada Helin mawenge ni ya kutosha, hajui alichokifanya. Sasa bidada Asiye akawaishwa mpaka hospitalini. Bwana mkubwa Kemal akana kazi ya kuwatuliza watoto wake. Bwana mdogo Ugur haelewi, Merali haelewi, Nergis haelewi, watu wote wamechanganyikiwa. Dogo anaambiwa nenda nyumbani, ila dogo anasema mimi siendi kokote, Mahiri mimi sitaki kwenda kokote. Sasa wakati familia iko pale imechanganyikiwa, bidada Helin naye anakuja na mbichi wake kuku, jamani kwenu pole, kila kitu kitaenda, ondoka, unafanya nini? Zua, tafadhali naomba uondoke. Ondoka, polisi kamata huyu. Huyu ndio kafanya jambo lote ushenzi. Sasa bidada Zual akamtuliza shoga yake, kila mtu akatulizana pale. Bidada Helin akachukua mapolisi kwenda kutumikia adhabu yake, kuchukuliwa malizo. Sasa pale familia bado ipo katika simanzi. Upande wa pili sasa bidada Zahide akawa mzingua bwana mkubwa Rach, hiyo simu ya nani? Ambaye mkuu serious bwana, subiri pokea simu. Sasa apokea simu bwana mkubwa Rach anapewa taarifa. Ile taarifa akaishare na familia nzima na kuambia kwamba Helin amemfyatulia risasi bidada Asiye. Mzee Harun alichanganyikiwa, kila mtu alipagawa. Mama yake na Helin alizidi kuchanganyikiwa huku akimwambia bwana mkubwa mzee Harun fanya jambo, lakini Harun alikuwa anataka kujua ni je, binti Asiye amekufa au mzima. Sasa upande wa pili watu hawaelewi. Dogo Janja nenda nyumbani. Dogo Janja sasa mimi siondoke mpaka mamangu apone, nimbusu mamangu mikono yake. Sasa bidada Nergis baada ya kusubiria kwa muda mrefu hamuoni madaktari akitoka, wasiwasi unaanza kuwapanda, kisa labda mama atakuwa amekufa, watu wameshachanganyikiwa. Bwana mkubwa kama ni kuwatuliza tu watoto. Daktari anatoka jamani, tumejitahidi kuzuia uvujaji wa damu kwa sababu risasi imekaribia sana na chembe ya moyo, bado hatujajua hatima ya bidada. Watu wamevurugwa, watu wamechanganyikiwa. Frikit akafika pale kumchukua dogo Janja huku kwenda kumtuliza, huku bwana mkubwa Kemal akizidi kuchanganyikiwa, hajui kipenzi chake amekufa ama ni mzima.